Alikuwa mchezaji mchanga, si ndio? Ametoka kwenye academy, timu yake ya kwanza ndio hiyo Nairobi City Stars, bado alikuwa na umri mdogo. Kwa hiyo pengine ile peke yake, alafu kumbuka pia ni skillful, mchezaji mwenye unyumbulifu wa hali ya juu. Ma defenders lazima wawe
Gongana sana.
wanafika sana. Kwa hiyo the more anavyokuwa anacheza na the more anavyo gain experience, manake kuna possibility kubwa majeraha yale yasiendelee kumkumba, kwa sababu atakuwa anajua namna gani ya kuchukua tahadhari dhidi ya majeraha, si ndio?
Naam.
Lakini in case atakuwa amepata majeraha, basi tunaweza tukasema kweli itakuwa pigo, kwa sababu kama itategemea na kitu ambacho atakuja kukiofa kwenye team. By the way, kama atakiofa kitu bora kwenye timu alafu akapata majeraha, basi probably itakuwa tatizo. Lakini kama ikitokea hajapata majeraha, atasaidia nini Simba? Ndio kitu ambacho watu wanataka kujua. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, dribbler mzuri sana, yani the best dribbler. Wewe nenda pale ligi ya Kenya, muulize mtu yoyote atakwambia.
Hakuna asiyejua uwezo wa Jonathan Sowah kwa nusu msimu ambao amehudumu ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kelele zilikuwa nyingi. Ameenda Simba, Simba ni kama wamepewa bure mchezaji huyo, lakini kwa hivi sasa tunaona namna ambavyo watani wa Simba Sports wamekuwa wakimsimanga mchezaji mara baada ya kutambulishwa pale katika klabu ya Simba Sports. Jonathan Sowah, mi naenda moja kwa moja kwa sababu watu wengi wanamfahamu. Ni mbadala sahihi wa Leonel Ateba ndani ya kikosi cha Simba Sports, kwa sababu ndo mchezaji ambaye amepata muda mwingi wa kuaminika na mwalimu Fadlu Davids, na bado kwa Jonathan Sowah ameofa vitu vingi katika klabu ya Singida Black Stars kuliko kile alichokifanya Leonel Ateba ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Yes, Jonathan Sowah, labda nikwambie hivi bwana Jaffe, yule ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Kuhusu yeye ni mbadala wa Ateba au Mukwala mimi sijui, kwa sababu Ateba namuona kwenye kikosi, amesafiri na timu, si ndio bwana?
Yani sizungumzi kwamba Ateba amepewa thank you, ila kwa kile Ateba alichokifanya katika msimu wa 2024-25, ingizo la Jonathan Sowah katika eneo hilo unafikiri ni mbadala sahihi kwa eneo ambalo, kwa sababu Ateba ndio maana nikatumia kwa muda ambao mwalimu alimwamini zaidi Leonel Ateba, kwa sababu Mukwala amekuwa akisubiri kwa muda.
Lakini kwa nini Ateba? Kwa sababu Simba wana mastreka watatu. Sasa kwa nini alikuwa aminiki? Yaani kwa kifupi labda nikwambie, niweke hivi, sawa, labda niweke hivi.
Iweke tuone itakapokaa.
Jonathan Sowah amesajiliwa kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji.
La ushambuliaji la Simba.
Mambo ya kusema ni mbadala wa huyu na huyu sidhani. Mimi nachoona ni kwamba mwalimu aliona uwezo wake wa kiufundi, kitu gani ambacho anaweza kumuofa kiufundi akamhitaji. Umeelewa? Lakini sidhani kama eti ni replacement, sio replacement. Yule ni mtu ambaye anaenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Haijalishi nini kitatokea, kwa sababu maybe kama kungekuwa kuna idadi 15 ya wachezaji wa kigeni, labda Ateba angebaki na Mukwala angebaki na wengine wangebaki, si ndio? Labda nimesema labda, lakini kuna haja ya kuongeza nguvu. Kwa hiyo ni mchezaji,
Lakini eneo linaloongezwa nguvu linakuwa lina mapungufu. Sasa tuambie mapungufu ya waliokuwepo na aliyeongezwa anakuja kuongeza nini katika hilo eneo?
labda tusipoteze muda kwenye hilo swala, maana umeng'ang'ania kweli, lakini kwa sababu ngoja nikwambie Jaffe, kuongeza nguvu sio sehemu imepungua nguvu.
Hapana, no, yani eneo linaloongezwa haijapungua.
Yaani kuongeza nguvu maana yake unaweza ukawa mfano ukawa una mchezaji labda timu yako ina nguvu sana kwenye eneo la kati, na wewe ukataka ile eneo la kati ulitunze vizuri, uhakikishe kwamba ile nguvu yake haipotei.
Naam. Ndio. Haipotei.
Unaweza kuongeza midfielders wengine ambao wana ubora mwingine wa tofauti na kile ambacho kipo kwenye timu.
Ipo kwenye timu.
Ndio maana nikasema, kwa sababu umezungumzia mchezaji aliyosajiliwa. Sio kwamba Simba wamesajili mshambuliaji peke yake, wamesajili kiungo, ina maana pia kwenye eneo la kiungo wameongeza nguvu. Wamesajili beki Rushine De Reuck, ina maana pia eneo la ulinzi wameongeza nguvu ya.
Nguvu.
Kwa hiyo kwa kujibu tu swali lako ni kwamba Jonathan Sowah ataenda kuisaidia Simba kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu ana uwezo wa kufunga. Sawa? Lakini ana mentality ya kuweza kuwa bingwa kwa sababu ameshawahi kuwa bingwa kwenye career yake katika timu ambayo haikuwahi kuchukua ubingwa before. Jonathan Sowah. Na nimemzungumzia sana. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye pia ameshawahi kuipeleka katika hiyo timu ambayo haijawahi kuwa bingwa, imeenda kwenye Champions League imeingia hatua ya makundi for the first time kwenye ushiriki wake. Alafu inakuwa for the first time timu kutoka Ghana inaingia hatua ya makundi mwaka 2023 toka Berekum Chelsea mwaka 2012 huko. Yeye Jonathan Sowah ndo alikuwa miongoni mwa hii sehemu ya success. Kwa hiyo Kama atakuwa kwenye ubora wake na akawa na uwezo mzuri wa akaretain, kwa sababu tumezungumzia mambo mengi, kuna majeraha, kuna nini, kuna nini, kuna nini, lakini mwisho wa siku mchezaji kama mchezaji naye anaweza akapitia changamoto zake binafsi na vitu kama hivyo. In case akiwa fit kuanzia kwenye kichwa, mentality yake ikiwa vizuri, lakini kiufundi kwenye mguu na vitu kama hivyo, anaweza akaisaidia Simba sehemu kubwa sana. Sasa yeah, ni mchezaji ambaye anaweza akaisaidia Simba sehemu kubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu Simba, nikukumbushe tu, kwenye kombe la shirikisho Simba si ndio ilikuwa timu ambayo imeongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi kwenye hatua ya makundi.
Nyingi
Ina maana kumbe timu inatengeneza nafasi ila kufunga pale.
ila hazitumiwi.
Kwa hiyo ndio maana Simba wakagundua hilo, wakaleta mtu kama jitu mwitu msitu kama Jonathan Sowah. Kwa hiyo yeah, of course yalionekana, lakini ukicombine na quality zingine, kwa sababu bado kuna, unajua sasa hivi watu wanazungumzia wachezaji wanaoingia, lakini kuna zile qualities ambazo bado zilikuwepo kwenye kikosi.
Matatizo yalionekana.
Elie Mpanzu ambaye ndo anaangaliwa kuingia kwenye first full season yake, achana na hii nusu msimu, umeelewa, full season yake, kwa sababu hata Miquissone alivyokuja alituaga dirisha dogo, si ndio, la 2019 20, msimu wake wa kwanza full ulikuwa 21 20 21.
Nusu msimu 20 20 21.
Umeona alichokifanya? Kwa hiyo kuna Elie Mpanzu, kuna Jean Charles Ahoua. Hao ni wachezaji ambao wanatazamiwa watafanya nini msimu unaokuja. Umeelewa? Kwa hiyo ukijumlisha na hao wanaoingia wakina Mohamed Bajaber, wakina Jonathan Sowah, Neo Maema na huyu Alassane Kante, hapo kutakuwa
Patashika.
kuna kitu kizito
Mambo yatakuwa heavy heavy heavy.
hapo, yani hapo kuna heavyweight utakuwepo hapo kwenye eneo la kikosi. Lakini by the way, nategemea kuona msimu bora kwa Simba msimu huu unaokuja, nategemea kuona msimu bora kwa Simba.
Mambo yatakuwa hivyo.
Naamini hivyo kaka, kwa sababu Yanga tayari kashafika kileleni, tutegemee kushuka kwake. Simba ndo akae tena kileleni.
Anashuka kwani yeye asajili kaka?
Ya, sawa, amesajili vizuri sikatai, lakini unajua hata Simba msimu wanapoteza ubingwa msimu wa 2021 22 walisajili vijana wengi kama unakumbuka.
Au hauoni? Sema kuna kitendo kimewauma wana Yanga. Ile Sowah anatambulishwa ilikuwepo Baba Afrika Chano ikabandikwa father. Sasa ile picha imepigwa black and white. Wenye picha yao niliona kidogo maneno yamewatoka kaka. We hiyo comment yako ni kwenye hilo swala.
Ababa sio ababa. Of course mimi nachukulia kama utani wa jadi tu.
Ah, okay.
Mimi nachukulia kama utani kwa sababu kama wameichukulia personal ni wao, lakini siamini kwamba Simba hawajawahi kupitia vibweka. Na labda niwakumbushe tu hawa Yanga kwamba wakati wanalialia picha ya rais wao kuchanwa, kwa sababu by the way ile picha nimeiangalia vizuri sana. Yule jamaa aliyochanwa kwenye picha anafanana na Engineer Hersi, ila sio yeye. Wanafanana tu.
Wanafanana.